Serikali ya Sudan imesema watu walio na uhusiano na aliyekuwa rais wa taifa hilo, Rais Omar Al Bashir, aliyeng'olewa madarakani, wamehusika na jaribio la mapinduzi lililodhibitiwa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021. Rais Al Bashir ambaye amekuwa madarakani kwa miongo mitatu ameng'olewa uongozini katika miaka miwili iliyopita. Taher Abu Haja, afisa wa ngazi za juu katika baraza la uongozi la nchi hiyo, amesema jaribio hilo la kutaka kuchukua madaraka limezimwa. Wapangaji wa mapinduzi hayo walijaribu kuchukua jengo la utangazaji la shirika la habari la serikali, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Kituo cha televisheni cha nchini Sudan kimeripoti asubuhi ya leo kwamba kumefanyika jaribio la mapinduzi ambalo halikufanikiwa. Msemaji wa serikali kupitia kituo hicho cha televisheni cha taifa amesema viongozi wa jaribio hilo la mapinduzi tayari wamekamatwa. Duru za maafisa waandamizi wa kijeshi na serikali nchini Sudan zimeliarifu shirika hilo la habari la AFP kuwa jaribio hilo limehusisha kundi la maafisa ambao wametimuliwa mara moja baada ya juhudi zao za kutaka kulidhibiti jengo la shirika la utangazaji la taifa. Aidha, afisa mwingine mwandamizi katika baraza hilo, Mohamed Al-Feki, na ameeleza kwamba kila kitu kimedhibitiwa na utawala wa mapinduzi uko imara. Vikosi vya usalama inaarifiwa kwamba vilifunga daraja kuu la kupita mto Nile linalounganisha mji wa Khartoum kwenda katika mji wa Omdurman. Sudan inaongozwa na serikali ya mpito iliyopatikana baada ya kuondolewa kwa nguvu madarakani kwa rais wa zamani Omar Al Bashir, serikali ambayo inajumuisha wajumbe wa kijeshi na wa kiraia. Mimi ni Harith Jaha.